إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميد الله عز وجل نكم صالة سلام ونمتن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Hakika miongoni mwa tabia njema tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na tabia ya kustiriana. Katika mazuri ya Uislamu, katika mema ya Uislamu ni kupiga marufuku Muislamu kueneza uovu, uwe ni uovu unayomuhusu yeye mwenyewe au uovu ambao unamuhusu mtu mwingine. Na kila unapopata fursa ya kumstiri mwenzako au kuistiri nafsi yako kwa makosa uliyoyakosea na uovu ulioutenda, ni aula zaidi kuliko kusambaza uchafu unaofanya au uchafu uliofanywa na mwingine. Allah Azza wa Jalla anasema ndani ya Qur'an, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Hakika Allah Azza wa Jalla hapendi watu kudhihirisha uovu kwa maneno yao, illa man dhulim, isipokuwa yule aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa wakati anaitafuta haki yake, anaruhusiwa kusema ubaya aliyofanyiwa ili aipate haki yake. Lakini katika hali ya kawaida Allah Azza wa Jalla hapendi watu wadhihirishe uchafu, watu wadhihirishe uovu kupitia maneno yao. Lakini pia ukienda kusalia ndani ya Qur'an, anatuambia Allah Azza wa Jalla, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda uchafu na uovu uenee kwa waumini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watu hao wanaopenda kueneza uovu na kueneza uchafu dhidi ya waumini wataadhibiwa adhabu kali duniani na akhirah. Leo kuna watu shughuli zao ni kueneza zile habari ambazo zinawakashifu wengine, habari ambazo zinaweka bayana aibu za wengine, hata kama zimefanyika kwa siri, hata kama zimefanyika kwa vificho, lakini wako watu kazi yao ni kupekenyua alafu kuzianika hizo habari katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Hili jambo linamchukiza Allah Azza wa Jalla. Aya hizi zimeteremka kwenye tukio la kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa alitembea nje ya ndoa na kuivunja heshima ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innaha tuham, ishaat, zilikuwa ni tuhuma tu, hazikuwa habari za kweli, lakini baadhi ya watu wakazibeba zile habari wakazieneza, ile hali wanaichafua heshima ya Bi Aisha, lakini zaidi ya hapo wanaichafua heshima ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya Allah kueleza ukweli ni upi na kuitakasa heshima ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kukitakasa kitanda cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwisho akahitimisha na hili: innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Katika habari ambazo zinauzika sana, katika habari ambazo zinasambaa sana na ni habari nyeti kwa waandishi wa habari, ni habari za kusambaza siri za watu, aibu za watu. Kwao ni habari zenye thamani, ni habari zinazowafanya waonekane ni waandishi watafiti, wapekuzi. Fulani kafumaniwa na fulani, fulani kakutwa na fulani, fulani kafanya jambo fulani. Na kadri wanavyozieneza ndivyo ambavyo majina yao yanakuwa haramun, haramun thumma haram. Kueneza habari za sampuli hii ni haram, ni kwenda kinyume na maagizo ya Allah, ni kwenda kinyume na maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana ukimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam fi siratihi al-atira, katika historia yake nzuri na yale mazuri yaliyonukuliwa katika sira ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa anapenda kustiri aibu za watu. Mara nyingine analetewa habari, analetewa taarifa, ya Rasulullah, kuna mtu kafanya moja mbili tatu, na kweli ni kosa. Bwana Mtume anatakiwa atoe maelekezo kwamba kufanya hivi ni haram, halali kufanya moja mbili tatu. Lakini ilikuwa ni nadra sana Mtume alayhi salatu wassalam kulitaja jina la mtu. Ilikuwa ni nadra sana Mtume alayhi salatu wassalam kulitaja jina la mtu. Katika maneno aliyokuwa anapenda kuyatumia, ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha, ma balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha. Kwa nini jamani kuna watu wanasema hivi na vile? Kwa nini kuna watu wanafanya hivi na vile? Anajua waliosema hayo maneno mabaya, anawajua kwa majina waliotenda hayo matendo mabaya. Lakini ni ule utaratibu wa stara tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanafunzi wa Mtume wakaliiga hili kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Inasimuliwa kwamba Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja alijiwa na mwanamama mmoja akamweleza kwamba kuna mtu mmoja ni kama vile alitaka kumvunjia heshima huyu mwanamama, akataka kumfunua nguo yake ili sehemu katika maungo yake na mwili wake ionekane, na alikuwa yuko kwenye kipindi cha hija au kipindi cha umra. Kwa hiyo akaenda kushtaki kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakati jinsi alivyokuwa anataka kufunuliwa nguo zake. Faqata'atha Aisha, Bi Aisha akamkata, tosha, ni aibu hiyo, usinifunulie aibu yake. Kisha akamwambia, ya nisaa almu'minat, enyi wanawake wa Kiislamu, idha adhnabat ihdakunna dhanba, inapotokea mmoja wenu amefanya dhambi, fala tukhbiranna bihi nnas, asiwaelezee watu, waltastaghfirillah, cha kufanya amuombe Allah maghfira, amuombe Allah msamaha, wala tub ilayhi, na atubie kwa Allah azza wa jalla, fa innal ibad yuayyirun wala yughayyirun wallahu yughayyir wala yuayyir. Kwani hakika waja siku zote wanapenda kuzitangaza aibu za wenzao hata kama hawajaweza kuwabadilisha, lakini Allah azza wa jalla haaniki aibu za mja, bali mja anaporudi kwa Allah azza wa jalla, Allah anampa taufiki mja huyo kubadilika. Tustiriane kwa sababu kustiri ni sifa ya Allah azza wa jalla. Inna Allaha sitirun Allah azza wa jalla anapenda kuwastiri waja wake. Inasimuliwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumuona mtu anaoga sehemu ya nje, hajajistiri na kitu chochote, yuko wazi, anaoga sehemu ya nje. Alayhi salatu wassalam fasaida alminbara, akapanda juu ya mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah azza wa jalla na akamsifia, kisha akasema inna Allah azza wa jalla hayyun sitirun yuhibbu alhayaa wassitra, hakika Allah ni mpole mwenye haya anayependa stara na haya. Fa idha ightasala ahadukum falyastatir, hivyo basi mmoja wenu anapooga na ajistiri. Fallahu sitirun yuhibbu sitr, Allah azza wa jalla anapenda waja wake wawe katika stara kama ambavyo anapenda kuwastiri waja wake. Imekuja katika kitabu kinachoitwa Kitabu Tawabin cha Ibn Qudama, miongoni mwa habari zinazoonyesha kiasi gani Allah anapenda kuwastiri waja wake, inasimuliwa kuwa katika zama za Nabiullahi Musa kilipita kipindi ukapita ukame, mvua zikakatika, ardhi ikakauka. Falajaa Musa ila rabbihi, Nabiullahi Musa akarudi kwa Mola wake anamuomba mvua. Njaa imekithiri, wanyama wanakufa, watu wanataabika. Fastasqa Musa rabbahu, Nabiullahi Musa akamwomba Allah azza wa jalla ateremshie waja wake mvua. Allah akamjibu mtumewe Musa, ya Musa, kaifa unzilu almatara bainakum asin, ewe Musa, nawezaje kuwateremshia mvua ile hali miongoni mwenu nyinyi yupo mtu ambaye ananiasi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo cha kufanya, nenda ukamtake huyo mja anitake msamaha ili niweze kuwateremshia mvua. Nabiullahi Musa akawatangazia Banu Israil, enyi watu, nimemwomba Allah mvua, lakini akanambia miongoni mwetu yuko mtu alikuwa anamuasi Allah azza wa jalla muda mrefu, ajitokeze huyo mtu akae mbali nasi ili tuweze kuneemeshwa neema ya mvua. Yule mtu alijua kwamba ni yeye ndiye anayekusudiwa. Pale pale alipo akamwelekea Allah azza wa jalla, akamwambia, ewe Allah, umenistiri kwa muda mrefu nilipokuwa na kukosea na kuasi na kuomba kama ulivyonistiri kwa muda mrefu, natubia kwako ya Allah, usinifedheheshe hapa mbele ya watu. Nabiullahi Musa akiwa katika hali ya kusubiri, fajtamaa as-sahab, mara wingu likaanza kutanda, wa amtarat as-samaa, na mvua ikanyesha. Akastaajabu Nabiullahi Musa, ya Allah, ulisema kuna mkosaji miongoni mwetu atoke ili tuweze kupata neema ya mvua. Ya Allah, hakuna yoyote aliyetoka, nini kimetokea? Allah akamwambia mtumewe Musa, ewe Musa, ulipotoa hilo tangazo mja wangu alitubia kwangu, ndio maana nikawateremshia mvua. Nabiullahi Musa akamwambia Allah azza wa jalla, ya Allah, naomba unionyeshe huyo mja ambaye ametubia taubatan nasuha, ikawa ni sababu ya sisi kupata mvua. Allah azza wa jalla akamwambia mtumewe Musa, istami' li hadha alkalam jayidan, sikiliza haya maneno vizuri ili uone kiasi gani stara ya Allah azza wa jalla ilivyokuwa kubwa kwa waja wake. Ndio maana alifikia kusema msemaji, law kanat lidhunub raiha lama istataa ahadun an yujalisani, lau madhambi tunayoyafanya yangekuwa yanatoa harufu tusingeweza kukaa hivi. Kila mmoja ana lake katika maasi, kila mmoja ana lake katika madhambi, lakini Allah azza wa jalla anamstiri mja wake. Unapostiriwa na stara ya Allah azza wa jalla, tambua kwamba hii ni fadhila ya Allah juu yako. Haraka rudi kwa Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla akamwambia mtumewe Musa, ya Musa, satartuhu wa huwa asin fakaifa la asturuhu wa qad taba ilayhi, ewe Musa, nimemstiri mja wangu kipindi ambacho ananiasi mimi, ananikosea mimi. Fakaifa la asturuhu wa qad taba ilayya, vipi nisiendelee kumstiri ile hali hivi sasa ameshatubia kwangu. Fakaifa la asturuhu wa qad taba ilayya, vipi nisiendelee kumstiri ile hali mja huyo tayari ametubia kwangu. Hii ni stara ya Allah azza wa jalla. Ndio maana aliwahi kusema msemaji katika washairi, wannasu ya'sunahu jahran fayasturuhum, wannasu ya'sunahu jahran fayasturuhum, wal'abdu yansa wa rabbi laysa yansahu. Wannasu ya'sunahu jahran fayasturuhum, na watu wanamkosea Allah azza wa jalla, wanamuasi Allah azza wa jalla wazi wazi, fayasturuhum, lakini Allah anawastiri. Huenda mngekuwa mnayajua yangu msingekaa kunisikiliza, na huenda ningekuwa nayajua ya kwenu nisingesimama kuwahutubia, na kila mmoja angemuona mwenzake mbaya zaidi, lakini Allah ametustiri. Hii ni stara ya Allah azza wa jalla juu yetu. Wannasu ya'sunahu jahran fayasturuhum, na kuna watu wanamuasi Allah azza wa jalla wazi wazi, fayasturuhum, Allah anawastiri. Walabdu yansa, na mja anasahau makosa aliyomkosea Allah, anaisahau stara aliyostiriwa na Allah azza wa jalla. Wa rabbi laysa yansahu, lakini Allah hasahau wema wake kwa mja wake. Allah hasahau makosa aliyokosewa na mja wake. Tustiriane, kwa sababu kustiriana ni katika sifa za Muislamu. Amesema alayhi salatu wassalam, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawma alqiyama. La yasturu abdun abdan fi dunya, hakuna mja atakayemstiri mwenzake katika hii dunia. Hii ni stara kwa maana kumvalisha aliyeuchi, stara bimaana kutokumtangazia uovu yule aliyeteleza akafanya uovu, na kwa bakhti wewe ukaujua uovu wake. Chako ni kumnasihi, kumwelekeza na kumuhusia uchamungu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapenda sana ubaya wa watu ustirike. Mnakumbuka kuna sahaba mmoja Maiz ibn Malik al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu. Huyu sahaba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuja kutangaza kwamba amefanya kosa na anamuomba Mtume amsimamishie had, amwadhibu adhabu ya kosa hilo. Ya Rasulullah, asabtu haddan fatahhirni, ewe Mtume wa Allah, nimefanya kosa, naomba nitahirishe. Kosa lenyewe lilikuwa ni nini? Zinaa, amezini. Yakajiri yaliyojiri, lakini mwisho wa siku akasimamishiwa haddi. Mtume alayhi salatu wasalam akapata taarifa kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Hazzal, naye pia ni al-Aslami, ndiye alimshauri huyu bwana aende kwa Mtume aombe kusimamishiwa had. Yani Hazzal baada ya kujua kwamba Maiz amefanya kosa la zinaa, akamwambia nenda kwa Mtume, kamwambie Mtume akusimamishie had. Waliqraru sayyidul adilla, na mkosaji anayekiri hatuhitaji ushahidi mwingine. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alipojua kwamba Hazzal ndiye aliyemshauri Maiz aende kwa Mtume alayhi salatu wasalam, bwana Mtume akamwambia Hazzal, ya Hazzal, ya Hazzal, ewe Hazzal, lau satartahu bithawbika kana khairan laka mimma sana'ta bihi, lau ungemstiri yule bwana hata kwa nguo yako ingekuwa bora kuliko ushauri uliomshauri. Umejua kwamba amezini, lau ungemshauri kwamba atubie kwa Allah, aache uchafu wa zinaa, arudi kwa Allah, abadilike, ingekuwa bora kuliko ushauri uliomshauri. Maana ni ushauri ambao umekuja kumfedhehesha hata kama alichofanyiwa kwake ni tauba. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyewahi kusema, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, yoyote ambaye mstiri Muislamu katika hii dunia, Allah azza wa jalla naye atamstiri siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، miongoni mwa hali ambazo zikitokea katika hali za ukoseaji kwa hatua hiyo, hapo mtu hatakiwi kustiriwa, kama kusemwa asemwe, kama kutangazwa atangazwe. Miongoni mwa hali hizo ni pale ambapo kosa la mkosaji litafika kwa kiongozi ambaye ana jukumu la kutoa hukumu. Mtu amezini, habari yake imefika kwa imamu, kwa kadhi. Mtu ameiba, kesi yake imefika kwa kadhi. Ikishatua kwenye meza ya hakimu, ikishatua kwenye meza ya kadhi, kinachofuata ni hukumu. Hakuna namna yoyote tena ya kumsamehe huyu mtu, kumpa nasaha au kumuondoa asihukumiwe abadan. Kuna mwanamama mmoja katika kabila la Banu Makhzum, ashrafu qabail al-Arab wala'allaha ba'da Quraish, katika makabila yanayoheshimika kwa Waarabu. Huyu mwanamama alituhumiwa na wizi, kwamba yeye ni mwizi. Watu wakakaa wakaona, ni nani tumtume kwa mtume, nani tumwagize kwa mtume alayhi salatu wassalam, akamuombe mtume huyu mwanamama asiadhibiwe adhabu ya mwizi, maana anatoka kwenye kabila lenye heshima. Wakamtuma Usama aende kwa mtume alayhi salatu wassalam, na Usama alikuwa kipenzi cha mtume. Wakaona mapenzi ya mtume alionayo kwa Usama atatuelewa. Usama akaenda kwa mtume alayhi salatu wassalam, akamuelezea lile takwa na lile ombi alilotumwa. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikasirika, akawahutubia watu, kisha akasema, ya Usama, ewe Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, unamwombea mtu ambaye tayari hukumu yake iko bayana ili asihukumiwe kwa hukumu hiyo? Wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Na hapa kwa jina la Allah, lau Fatima mtoto wa Muhammad engeiba, wachilia mbali huyu mwanamke, lau Fatima binti yangu engeiba, laqata'a Muhammadun yadaha, Muhammad engekata mkono wake. Kwa hiyo jalada likishafika kwa hakimu, kwa kadhi, hakuna namna hata ya kumuomba kadhi kwamba man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama. Hiyo ni hatua ya mwisho, lazima hukumu ifanye kazi. Katika hali nyingine ambayo mtu hatakiwi kustiriwa ni yule muovu ambaye hana staha ya kuustiri uovu wake, anautangaza, anaufanya wazi, anaubainisha. Huyu naye watu wanatakiwa watanabahishwe kwamba jamani, fulani si mtu mwema, fulani akija kwako usimwachie hata dakika moja, na familia yako ni mtu hatari, usimdhanie kheri abadan. Lakini yule ambaye anakosea katika hali ya kawaida na dhahiri yake ni kheri, ni mwema, huyu kumstiri ni aula zaidi kuliko kumfedhehesha. Ayuha almuslimuna ibadallah, ni yapi ambayo yatatusaidia kuipata stara ya Allah azza wa jalla? Nitaje mambo matatu kwa haraka haraka, kwani muda unaelekea kutokuwa rafiki. Ni mambo gani unatakiwa uyazingatie ili upate stara itokayo kwa Allah? Jambo la kwanza, al-ikhlas wa tarku riyah. Unayoyafanya katika mambo ya kheri yafanye kwa ajili ya Allah, usifanye ili watu wakuone. Kama ya kheri unatakiwa uyafanye kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya watu. Hata ikitokea umeteleza, wewe ni kipenzi cha Allah, Allah atakustiri. Watu wameumbika katika tabia ya kupenda kuficha uovu na kupenda kudhihirisha kheri, ili wadhaniwe dhana njema kwa wengine. Kama ambavyo kuna uovu unaoficha ni siri yako wewe na nafsi yako, Allah anaujua. Kadhalika uwe na wema ambao unauficha iwe ni siri yako wewe na nafsi yako, na Allah ataujua huo wema. Wema wa siri unaofanya inakuwa ni sababu ya wewe kupata stara ya Allah azza wa jalla. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alishawahi kusema, man sammaa sammaa Allahu bihi wa man raa raa Allahu bihi. Yoyote ambaye atataka kusikika atasikika, yoyote ambaye atataka kuonekana ataonekana. Kwa hiyo ya khairi unayoyafanya yafanye kwa kutaka radhi za Allah azza wa jalla, jiepushe na riaa. Allah kustiri katika yale madogo madogo utakayoteleza. Jambo la pili, at-taubatu wal inaba. Inapotokea umeteleza, kuwa mwepesi na kuwa wa haraka kurudi kwa Allah azza wa jalla. Umekosea muda huu, muda unaofuata fanya tauba. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Anasimulia Anas ibn Malik, والحديث أخرجه البخاري رحمه الله تعالى. كنت عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، nilikuwa kwa mtume alayhi salatu wassalam. Fajaahu rajulun, akaja mtu mmoja kwa mtume alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasulullah, inni asabtu haddan faaqimhu alayya, ewe mtume wa Allah, kuna dhambi nimefanya, naomba unihukumu. Bwana mtume hajamuuliza ni dhambi gani aliyoifanya. Wa hadarati sala, anasema Anas, kwa bahati huyu bwana akiwa bado yupo, mtume hajamwambia chochote, ukafika muda wa sala. Fasalla ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaswali nyuma ya mtume alayhi salatu wassalam. Falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-salah, baada ya bwana mtume kumaliza sala, qama ilayhi ar-rajul, yule mtu akamfuata tena mtume akamwambia, ya Rasulullah, asabtu haddan faaqimhu alayhi, nimefanya dhambi, naomba unihukumu, na kama kuna adhabu niadhibiwe. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, alasta qad sallaita ma'na, wewe hii sala tuliyoswali si umeswali na sisi? Qala na'am, yule bwana akasema ndio. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, idhhab fa inna Allaha qad ghafara laka dhanbak, nenda kwa hii kheri uliyoifanya Allah azza wa jalla amekusamehe dhambi yako. Aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanapofanywa inakuwa ni sababu ya kufuta machafu. Jambo la tatu na la mwisho, ili tupate stara ya Allah azza wa jalla, as-sitru ala an-nafs wa adamu al-mujaharati bil ma'siyah. Tuzistiri nafsi zetu na tusiyatangaze maasi tuliyoyafanya. Tunaamini Muislamu anapofanya maasiya anaamini kwamba amefanya kosa. Sasa itashangaza umefanya maasiya kwa kujificha, alafu unakaa na marafiki zako unawasimulia, atadruna madha fa'altu albariha, unawaambia mnajua jana usiku nimefanya nini? Nimefanya 1 2 3 4 5. Billahi alaik, uliyafanya hayo ulioyafanya Allah akakustiri. Kwa nini unaiondoa stara ya Allah azza wa jalla juu yako? Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wanaoyatangaza yasiyostahiki kutangazwa. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa inna min almujahara, na hakika katika kuyatangaza yasiyotakiwa kutangazwa, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu afanye jambo usiku. Inawezekana ni mwanandoa akakutana na mkewe, kaamka asubuhi anawasimulia watu. Inawezekana ni mtu kateleza kafanya uchafu usiku, lakini anaamka anawasimulia watu. Wa inna min almujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, hakika katika kudhihirisha yasiyotakiwa kudhihirishwa ni mtu kufanya jambo usiku. Thumma yusbihu wa qad satarahu Allah, anaamka asubuhi Allah amemstiri, hakuna anayejua kwamba huyu jana alifanya moja, huyu jana alifanya mbili. Fayaqulu ya fulan, lakini kwa kiherehere chake anawakusanya watu, anaanza kuwahadithia, ewe fulan, amiltu albarihata kadha wa kadha, unajua jana usiku nilifanya moja mbili tatu. Waqad bata yasturuhu rabbu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, ile hali alilala Allah amemstiri, lakini kwa kinywa chake imeingia asubuhi, Anakuja kuiondoa stara ya Allah azza wa jalla. Unapokosea Allah anakuona, lakini inapotokea hakuna katika waja aliyekuona, tambua hiyo ni stara ya Allah, ni neema ya Allah juu yako. Usiondoe stara aliyokustiri Allah azza wa jalla, bali kinachotakiwa ni kufanya haraka sana kutubia kwa Allah azza wa jalla. Katika neema tulizonazo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na kustiriwa na Allah stara ya sampuli hii. Miongoni mwa yale yanayohadithiwa, ziko kaumu zilizoishi kabla yetu, ilikuwa mmoja wao anapokosea watu wanaamka asubuhi, juu ya mlango wake limeandikwa kosa lake na adhabu yake. Fulani jana alifanya hivi, hukumu yake ni kufanywa hivi. Tunamwomba Allah tustiri, atusamehe madhambi yetu makubwa na madogo. Rabbana dhalna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walisyan waj'alna min arrashidin. Ibadallah, Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkami at-tanzili qala li khalqi sallu alayhi sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.